Ikiwa ni mwanzoni mwa movie inaanzia hapa, tunakutana na gari fulani ambayo inaonekana ni ya kishua, na hapa tunakutana na bidada ambaye anaenda kwa jina la Anada. Anada baada ya kuwa gari lake imesumbua, ilibidi asimame na kuweza kuangalia kwamba je, kitu gani ambacho kimesumbua katika gari lake, lakini aligundua kwamba hili gari linahitaji kupata fundi aweze kutengeneza. Sasa ilibidi arudi kwenye gari lake na akawa amechukua simu aweze kumpigia fundi wake aweze kuja kuangalia. Sasa bidada huyu yeye ni askari polisi, kwa hiyo anampigia fundi anamwambia kwamba niko sehemu fulani na kwamba uweze kufika mara moja, uweze kunikaribisha gari kwa sababu mimi na haraka. Sasa tukiachana na huko, tunakuja upande wa pili huku tunakutana na mshikaji ambaye yeye ni Stanley. Stanley yeye kazi yake ni dereva taxi, kwa hiyo anaishi na mdogo wake. Mdogo wake anamwambia unaenda kazini, akamwambia ndio, ndo naenda kazini. Akamwambia okay, sawa, kazi njema. Sasa mambo anafika pale na bidada anamwambia wewe dereva taxi, hebu naweza kuweza kurudi afu uje kunidrop. Asema okay sawa, yani uweze kuwahi chap chap afu nakuja. Sasa bidada ibidi asubirishie kwa maana ya mafundi pamoja na dereva taxi aweze kufika. Sasa muda kidogo ndo mafundi amefika pale na bidada ibidi ashuke aweze kuwapa maelekezo, akamwambia nisikilize, tengeneza gari hili, akishamaliza afu then utaipeleka nyumbani. Akasema okay sawa madam, tumekuelewa. Sasa time ile ile na mwamba ambaye Stanley akawa amerejea na bidada ilibidi kutoka kwenye gari na mwamba akawa amesepa zake kwa ajili ya kuweza kumfikisha kule ambapo anaelekea. Sasa kwenye gari mwamba hapo kweli kweli anamwambia mbona upo kimya, na bidada yuko biza zake kwa sababu anajua anaenda kazini. Sasa mwamba anajishtua anasema labda anatoa harufu nini? Akasema hapana. Sasa baada ya kuwa amefika pale bidada anauliza kama ni shilingi ngapi? Kama tu nela. Anasema okay sawa, lakini na shida kidogo, unaweza kusaidia namba yako kwa siri niweze kukusaidia kwamba siku ukihitaji huduma hii niweze kukusaidia kwa sababu uje kuchukua na mambo mengine. Lakini bidada haongei chochote, kasema achana mimi. Alichokifanya kushuka kwenye gari aweze kuondoka zake. Lakini mama anashangaa sema vipi wewe? Ngoja nijibu. Sasa bidada ghafla anachukua ufunguo wa gari la mwamba kwa Stanley. Stanley anashangaa, ilibidi ashuke na yeye pale pale. Anafika pale anaambiwa kwamba hebu muweke chini ya ulinzi huyu, na bidada akawa ameondoka zake. Sasa bidada anaingia ndani hapa, ameshakula zake gwanda na anapigwa saruti na kana bidada fulani ambaye ana viatu vyake. Sasa ghafla tunaona mwingine anaingia, huyu ndio inaonekana kabisa ni kamisha, anamwambia mbona leo umechelewa kazini? Anasema afande, ni sababu ya jamu. Sababu ya jamu? Afande, unasingizia kwa sababu jamu imekusababisha uchelewe? Hebu kuwa makini. Sasa mwamba huku yeye analalamika kwamba jamani, mmeniweka ndani, hebu sasa muiteni basi niweze kumwomba msamaha. Sasa mdogo wake anapiga simu huku kwa kaka yake, lakini kaka yake simu yake haipokelewi kwa sababu kama tunavyojua mtu akishoka chini ya ulinzi bwana, kila kitu anataifishwa. Sasa bidada ambaye anaitwa Anada anashangaa simu inaita, sasa bila ichukue ile na akasema ngoja niizime moja kwa moja. Upande wa pili huku wanahangaika. Sasa bidada imefika muda fulani kwenda kazini, ibidi awapigie simu kwaambie kwamba nisikilizeni, mimi ni askari, kwa hiyo nitawatumia location muda fulani muweze kuja kumuona. Sema hapana madam, nisikilize, sisi tunahitaji kujua tu Stanley yuko vizuri, yuko salama. Akasema yuko salama, msijali, lakini nitawatumia location. Sasa baba yake na bidada ambaye tu Anada alikuwa anapiga story, lakini mwamba ambaye tu Stanley amelala zake huku hana hili wala lile. Sasa baba yake amekaa na bidada ambaye tu Anada anamwambia mwanangu, nisikilize, najua umekuwa, lakini kuna vitu haitakiwi ushirikiane kwenye mapenzi, kama ina mapenzi. Baba akasema okay sawa baba, nimekuelewa. Akasema usiponielewa utajua mwenyewe. Sasa huku upande wa pili wamekaa bidada ambaye anaitwa Sandra ilibidi apigiwe simu na bidada ambaye anaitwa Anada, anamwambia kwamba nisikilize, nimeshatumia location, hebu njoo. Sasa location bado imetumwa, alifika pale pale, na hapa bidada ambaye Anada anafika pale, ibidi aseme wewe ndio tukana, akasema ah, ndio nyie. Sema okay sawa, hebu muite huyo bidada mwamba ametoka Stanley aweze kuja pale. Sasa Stanley anakuja pale, inaonekana hana nguvu kabisa. Sasa mdogo wake anafika pale anamshika, anasema kaka uko vizuri. Sasa sema alifanya nini? Alikuwa ananiomba namba. Kumbe kuomba namba tu unapigwa ndani, Mungu wangu. Sasa wale ambao wanaenda kutengeneza mambo. Sasa ghafla mambo anadondoka chini pale, sasa ibidi achukuliwe moja kwa moja aweze kupelekwa hospitali kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea ghafla. Sasa hospitalini huku bidada kwa Sandra haelewi chochote kitu na mdogo wake wanahaha kweli kweli. Sasa pale daktari anafika pale anamwambia kwamba kaka anauma na inabidi kufanyiwa upasuaji kwa maana surgery, kwa hiyo tunaleta kama milioni naira, milioni 5 naira. Sema Mungu wangu, 5 milioni naira tunaitoa wapi? Bidada Sandra akamwambia ni sababu yako. Lakini Anada haongei chochote. Alichokifanya Anada ni kusimama pale na bidada ambaye Sandra akawa amemkumbatia mdogo wake. Sasa Anada anakuja kuongea na daktari kwamba nisikilize, naomba ufanyie upasuaji, hiyo hela nitalipa mimi mwenyewe, usijali. Akasema okay sawa. Sasa hapa nesi anakuja kumwambia kwamba umeshalipa hela ya upasuaji, kwa hiyo kakako anakufanyia upasuaji. Sasa muda kidogo kumepita, tunaona bidada wa Sandra anakuja na haraka anamwambia hela nimeshapata hii hapa, inabidi akafanyia upasuaji. Sema hapana, haina haja hiyo hela. Kwa sababu ameshalipa, bidada kwa Anada ameshalipa. Anasema aisee, Mungu ashukuriwe kwa sababu ameshalipa hiyo hela. Sasa sema nashukuru sana kwa upendo wako pia. Sasa hapa daktari anafika pale anamwambia tayari surgery imeshakamilika na mambo baba Stanley muda wote ataamuka, kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa.
Wakawa wamekumbatiwa na furaha kinoma noma kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Sasa siku kadhaa kwa zimepita, bidada ambaye anaenda kwa jina la Amy akawa amekuja nyumbani kwa bidada ambaye anaitwa Anada kuja kumshukuru kwa sababu amemsaidia kakake kumtibisha. Sema nimekuja kumwangalia Anada, amesaidia kulipa bili ya kakaangu kama 5 million naira kwa ajili ya matibabu. Sema hii 5 million naira, babake ameshangaa, akawa amemfukuza bidada ambaye anaitwa Amy hawezi kuondoka. Sasa babake moja kwa moja alikuja kwa Anada na kumwambia kwamba una tabia za mama yako, si ndio hivyo? Yaani unachukua 5 million naira unaenda kulipia mtu. Wewe kuwa makini, hii ni dunia, wewe jitoe kwa jitoa kutoa toa. Sasa bidada akawa amekaa zake pale kwa sababu ana moyo wa kutoa, na kwa hiyo ukitoa na wewe utanyongezewa. Sasa siku ile iliyofuata Mamba ametoka zake hospitalini, lakini anachokifanya ni kuunganisha moja kwa moja kuja kwa Anada kuja kumshukuru, na hapa anapewa ruksa kuweza kuingia ndani aweze kukutana na Anada, na Mamba anamwambia sasa mnanizuia nini? Sasa Anada amekaa zake huku na Mamba ametoka hospitalini anafika pale na Anada anashangaa, sasa Mungu wangu umefikaje? Sasa ghafla ving'ora vinapigwa nje. Sasa ibidi wamchukue Mamba ambaye Stanley aweze kuingia ndani moja kwa moja na kwa ameficha huku bafuni kwamba baba yake na Anada asiweze kumuona kwa sababu kumbuka baba yake na Anada na yeye ni askari. Sasa muda kidogo Mamba anatoka kule anataka kuondoka zake, anamwambia unaondoka wapi? Hapa kuna ulinzi. Kwambia usikule. Mwamba alikuwa pale pale kwa bidada ambaye anaitwa Anada, hafu chumba kimoja. Sasa mama anashangaa, sema kwa mimi nitalala wapi? Sema kulala wewe si mwanaume, utalala hata hapa hapo. Lakini bidada akampatia ishuka fulani akawa amepoa zake pale kwenye sofa, lakini bidada akawa amelala zake huku kwenye kitanda. Sasa nyakati za asubuhi zinafika, bidada anajiandaa kwenda kazini na Mamba ndio hivyo anasinduka, sema kumekucha. Bidada akamwambia kama nisikilize, hebu amka hapo niandikie wapi ambapo naishi kwa sababu ya direction, afu then nikuchukulie kila kitu ambacho unakihitaji kwa sababu wewe najua unatumia dawa. Sasa mambo ilibidi asimame pale pale na kuja kuandika kwamba wapi anapatikana na dawa gani ambayo anahitaji. Sasa bidada ameshamwandalia chai, Mamba anachukua chai aweze kunywa na Mamba anafurahi kinoma noma. Sasa upande wa pili huku mdogo wake anakuambia hapoi. Sasa ndo anamwambia usijali atakuwa sawa. Sema sio sema usijali sasa mwanangu umegongwa. Bidada ibidi afungue pale, anakutana na bidada ambaye anaitwa Nada, anamwambia nimeweza kuchukua dawa, naomba nipatie dawa naweza kumpelekea bidada. Mwamba anaitwa Stanley. Bidada anapewa dawa akasema okay sawa. Sasa nataka kuondoka sasa, anamwambia wewe vipi, mbona hatukuelewi? Hebu tuambie tu unafanya nini? Akasema hapana. Hakuongea chochote kitu. Bidada akafunga mlango ameondoka zake. Akasema huyu mwanamke vipi? Mbona simuelewi kabisa? Mimi sina imani naye. Sasa bidada amefika nyumbani huku anamkuta Mwamba ambaye Stanley amekaa zake pale kwa amemaliza kuoga. Sasa Mwamba alikuwa akifua game. Sasa upande wa pili baba yake na bidada ametoka Anada yuko anaongea na simu akamwambia mwanangu amebadilika. Saizi yani ameshaanza kujua wanaume. Yani sijui ana tabia gani kama mama yake tu. Sasa maneno yale kumbe bidada alikuwa ameyasikiliza, kwa hiyo aliporudi ndani alikuwa yuko vizuri kabisa. Sasa ibidi afike pale akawa analia. Sasa Mwamba ambaye aitwa Stanley akawa amechukua tishu akampatia kwamba jifute machozi, akawa amezipiga na kuzirusha pale. Sasa Mwamba ilibidi arudi kule kukaa. Sasa bidada analia. Sasa mama akamwambia, kumbe naona unalia jamani. Sasa mama ibidi aseme, samahani. Sasa mama ilibidi ajinyenyekee kidogo aweze kuja kumbembeleza kidogo kwa sababu ameshaona kwamba ni serious. Amuuliza mama yako kwa basi, mama yako ameshafariki. Mpaka hii kazi bado naifanya kwa sababu mama yangu ameshafariki, kwa baba yangu alinilazimisha kama niweze kucover nafasi yake. Asema pole. Sasa nyakati za asubuhi zinafika, ndio hivyo ndinga zinaondoka. Kuna Mwamba ambaye Stanley ndio muda wa kuondoka. Sasa ibidi asepe kinamna hiyo. Sasa bidada anarudi ndani anagundua, oh ho, Mungu wangu. Huyu mtu ameacha simu, ameacha wallet, ameacha simu mikufu yake. Jamani Mungu wangu. Sasa huku upande wa pili bidada anafungua anaunga mlango, ndio hivyo Mwamba Stanley anaingia ndani kwa mdogo wake baada ya siku mbili tatu wakawa. Sasa mama anajisearch anagundua kwamba saa pamoja na simu amezisahau kule kwa bidada ambaye alikuwa anada. Anasema nimevisahau sasa itakuwaje? Sema labda atavileta, haina shida. Anasema okay sawa, haina shida. Ngoja tuendelee tuende pale pamoja. Sasa muda kidogo umepita kweli. Bidada amekuja navyo akampatia. Sasa anataka kuondoka, sema hebu kaa basi hata kidogo uweze kutia baraka. Lakini anamwambia hapana, siwezi kukaa sababu naenda kazini. Anasema basi naomba basi nipatie hata namba yako ya simu. Bidada hakuwa na hiana, akachukua simu akatia namba, akasema okay sawa, tutachati. Akawa ameondoka zake. Mwamba na furaha kinoma noma. Sasa muda kidogo anakuambia inaonekana bidada ana furaha huku ana saa, bidada ana furaha huku kila muda anachati kwa. Sasa muda kidogo tunaona Mwamba anafungua mlango na bidada ambaye anaitwa Esando anaingia pale, sema vipi, mbona hujanialika kama nakuja? Sema hapana, kuna mgeni wangu alikuwa amesubirisha mgeni. Sema nani? Ah, mpenzi wangu. Ah, mpenzi wako. Oh, okay sawa basi haina shida, karibu lakini na wewe pia. Anasema okay sawa. Sasa ghafla asema nice ndo amekuja hapo mpenzi wangu, si ndio hivyo? Sasa Mwamba ilibidi afungue mlango na bidada ambaye anaenda kwa jina la Nada ndo akawa ameingia pale. Kwa hiyo asema jamani, Sandro anakuambia alikuwa anamwangalia, sema vipi naweza kukaa? Sema ai wewe kaa tu haina shida. Sasa Mwamba ambaye kwa Stanley ibidi amfuate bidada ambaye aitwa Sandro, anamwambia hebu naomba tupishe basi tuweze kuzungumza, sababu huyu ni mpenzi wangu, simesha kwambia Sasa bidada ibidi aondoke hivyo hivyo na mamba akawa amebakia ndani na bidada ambaye tu Anada. Sasa Sandra anatoka huku nje anawaza, inaonekana alikuwa ameshaanza kumpenda mamba ambaye aitwa Stanley. Anapiga mpaka tai, anasema mpumbavu kabisa. Sasa unapiga wewe unajiumiza mwenyewe. Mapenzi haya bwana, kweli mapenzi ni hisia, hisia ni mbaya. Sasa huku anatukumbusha kwamba siku ile mambo ambayo alikuwa Stanley alikuwa anaumwa, alikuja kulala na mwanaume aweze kupata hela kuweza kumpatia kwa ajili ya matibabu, lakini ndio hivyo alikuta kule kwamba hela imeshalipwa. Kwa hiyo bidada alikuwa na upendo kweli kweli. Kwa hiyo anajaribu kujiuliza kwamba kumbe na siku ile wakati nakuja pale moja kwa moja bidada ameitwa Anada alikuwa tayari ameshaanza kumpenda, ndio hivyo amempiga bao kinoma noma. Sasa bidada anarejea nyumbani akutana na baba yake, anamwambia umetoka wapi? Hapana, nimetoka kutembea. Sasa baba yake ilibidi amuite mfanyakazi amwambie kwamba naomba ufuatilie mwanangu niweze kujua anafanya nini saa hizi. Akasema okay sawa. Tunarudi upande wa pili, mwamba ametoka zake huko, mdogo wake anamkumbatia kwa sababu mwamba alikuwa amepata kazi. Kwa hiyo na bidada kutoka Sandra akamwambia hongera sana kwa kupata kazi, kwa hiyo usijali, tutafurahi kwa pamoja sababu nyinyi ni familia moja. Sasa wakawa wanapiga story na baba yake huku, inaonekana anaangalia baadhi ya footage akawa anajua kwamba mwanangu ameshapata mwanaume, ngoja nitamuonesha. Sasa baba yake sio anataka kufanya nini? Sasa bidada ambaye Anada pamoja na mama kwa Stanley wanafurahi kinoma noma, huba limekuwa huba mapenzi, askari pamoja na dereva taxi wamependana. Sasa siku nyingine bidada kwa mezake ofisini, anaona baba yake anakuja anampigia sauti pale, anampatia barua, anamwambia kwamba huu ni uamuzi nimekupatia, kwa hiyo sasa hivi jiandae uweze kuhama moja kwa moja. Bidada anashangaa, ibidi achukue aweze kujua kwamba ni kweli. Sasa anaangalia anathibitisha kwa kugundua kwamba tayari amepata uhamisho. Bidada anagundua kwamba ndio ni uhamisho, kwa hiyo inabidi aweze kuondoka. Kwa hiyo hakuwa na namna, ilibidi afanye vile vile kwa sababu babake ameshampatia barua, na hapa vinaonekana ving'ola hivyo vinamsindikiza bidada huyo aweze kwenda kule ambapo amehamishiwa, kwa sababu ameanza kuingia kwenye mapenzi na baba yake hapendi huyu mzee bwana. Sasa usiku ule ulikatika na bidada huku ambaye ni mdogo wake na mwamba wa Stanley. Stanley anamwambia kwamba mimi naenda kumtafuta kwa sababu ni siku nyingi hanitafuti, kwa nini? Lakini mwamba ameshafika huku, inabidi achukue kwenye gari lake maeneo fulani ambapo alikuwa anajua kwamba bidada ambaye tu Anada anaishi hapo. Sasa nafika pale, ukumbukwe mwamba ameshakuweka ndani, kwa hiyo anaenda kwa hofu kinoma noma, anakuambia ni ile kwenda kurudi. Haya ni mapenzi. Waliokuambia kwamba mapenzi ni hisia, haya hakukosea. Kwa hiyo mpende yule mtu ambaye anakupenda, kwa sababu ipo siku utampata mwanamke ambaye humpendi halafu atakuja kukutenda. Sasa mambo baada ya kuwa amemkosa, ilibidi apande kwenye gari lake na akawa ameondoka. Sasa upande wa pili huku bidada ambaye ni Anada anakwambia anapiga mazoezi, anakimbia kinoma noma, anajiadhibu kwa sababu anajua kwamba kuna mtu amemwacha huko nyuma ambaye alikuwa anampenda. Lakini ukuta watu wengine kwamba wakiwa na stress tu waenda kunywa pombe. Sasa mambo yamekaa zake huku, analetewa chakula na bidada mtoto Sandra anamwambia Stanley, chakula chako hiki. Mambo anakuambia sina tamaa ya kula, kwa hiyo kama ni chakula tu nyie kuleni. Lakini bidada anamwambia kwamba hapana, huwezi kufanya hivyo kwa sababu eti bidada mtoto Anada ameenda mbali ndio huwezi kula, huwezi kuishi hivyo. Sasa mambo anamsikiliza, sasa mwamba anamtazama kinoma noma, lakini bidada naye anamtazama. Hisia zikampeleka mbali, anataka kufanya vitu, anambia wewe unataka kufanya nini? Anasema samani, samani, nilikuwa nimepitiwa. Sasa bidada pale bidada amwambia kwamba nisikilize Stanley, mimi nakupenda sana, nakupenda kabisa toka siku ile ambayo tumeanza kuonana na wewe, nimetoka kukupenda, nipo karibu na mdogo wako, lakini ni hisia. Lakini pia hata siku ile wakati tunaumwa, mimi nienda kujiuza niweze kupata hela kuweza kutibiwa. Kwa hiyo samani, nakupenda sana. Mwamba akagundua kweli bidada huyu alikuwa anampenda, lakini kumbuka moyo wake naye umeshapata mtu mwingine ambaye anampenda. Kwa hiyo ni inakuja vice versa. Sasa siku nyingine bidada ndo hivyo anatoka pale, anamwambia vipi, mbona kama vile uko vizuri, naomba nikae hapa. Ilibidi akae pale aweze kupiga story, na hapa anamwambia kwamba na mdogo wake ndo hivyo akasema mimi naondoka na waacha. Akasema okay sawa, akawa wamebaki wawili hapa nyumbani kwao. Sasa mama anamwambia nisikilize, mimi nishajua kwamba ulikuwa unanipenda, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu moyo wangu sitaki kukutende. Nimeshampenda bidada mtoto Anada, nampenda sana Anada. Kwa hiyo sitaki nikuingize kwenye mapenzi afu nije nikutende. Sasa huko nje tuna bidada mtoto Anada naye amerejea baada ya safari zake kwa zimeisha. Kwa hiyo likizo imeisha, alipokuwa amehamishiwa amekuja kwa mama kwa Stanley. Kwa hiyo amekutana na mdogo wake anafurahi kinoma, anasema twende ndani, akamchukua aweze kumpeleka ndani aweze kukutana na kaka yake, anakuambia huku sasa. Anamwambia piga kisi chwa. Sasa ghafla bidada maitwa Anada kwa ameingia, Mungu wangu. Sasa Stanley alikuwa anagundua kwamba tayari ameabonanga, ilibidi bidada maitwa Anada akimbie moja kwa moja, lakini mambo anamwambia kwamba nisikilize, sijafanya mimi bali yeye ndio amefanya, nielewe mimi nakupenda sana wewe, siku zote nimekutafuta wewe, lakini leo umerejea unanifanyia hivi. Sasa mambo anakuambia alimfuata bidada maitwa Anada mpaka nyumbani kwao, hata kama baba yao ni mkali, lakini anasema liwalo na liwe. Anakuambia hisia, unaweza kufanya kile kitu chochote ambacho hutarajii kukifanya kwa sababu ya mtu ambaye unampenda.
Sasa babake anashangaa sema, "He, wewe ndio mwanaume ulikuwa unapiga kelele hapo kwa sababu ya mwanangu." Anasema, "Ah, hapana, kuna vitu kidogo tumepishana na mwana wako, kwa hiyo nitaka nizungumze naye niweze kumwelekeza." Anasema, "Yuko wapi?" Yupo humo ndani. Sasa ilibidi agize mtu aweze kuangalia kama yuko. Sasa muda kidogo bidada ambaye kwa Nada naye anakuja hapa sema, "Ehe, kumbe na wewe upo. Kwa hiyo huyu mwanaume ndio kusababisha urejee nyumbani, si ndio hivyo?" Akasema, "Hapana baba, kwa sababu hebu mweke ndani huyo." Sasa mwamba ameamuliwa kwamba aweze kupigwa ndani, na bidada iliingia ndani na baba yake anapiga stori, anamwambia babangu, hebu nielewe kitu kimoja, kwa sababu mimi nimeshakuwa mtu mzima na kinachonifanyia sio kitu kizuri. Akasema, wewe bado ni mtoto wangu, kwa hiyo naomba uweze kunisikiliza mimi, kwa sababu mimi najua vitu kuliko wewe. Sema baba, nisikilize, naomba kitu hiki kimoja, naomba uweze kunipa upendo, kwa sababu mama yangu angekuwepo sidhani kama ungekuwa unanifanyia hivi, lakini unanifanyia hivi kwa sababu mamangu hayupo. Mimi nimeshakuwa mtu mzima na uwezo kupenda mtu. Babangu yule mwanaume nampenda sana. Akawa ameondoka zake. Sasa babake akamejua kwamba kweli mwanae amekuwa. Sasa bidada amekuja huko mama Rosana anakuambia samahani, sikujua. Bidada Sandra ameshaniambia kila kitu kwamba alikuwa anakupenda sana wewe, hujawahi kumpenda. Kwa hiyo nami nakupenda sana na samahani pia kwa kuondoka, kwa kukuacha wewe. Sasa upande wa pili huku baba yake ameshika picha ya mke wake, akawa anawaza kwamba ni kweli vitu ambavyo amefanyia mwanae sio vizuri, na mwanae inaonekana amechukua mavazi ya uaskari akawa ameweka vizuri, kwa sababu hii ni kazi ambayo alikuwa amechukua kwa ajili ya kureplace mama yake ambaye alikuwa ameaga dunia. Lakini mzee naye anaingia ndani anamwambia, mwanangu, vipi unaendeleaje? Akasema hapana baba yangu, niko vizuri, lakini nisikilize mwanangu, nimekukosea sana, tumeishi kwenye nyumba hii kama maaskari, lakini nakuomba samahani, naomba nisamehe kwenye yale yote ambayo nimekutendea. Baba yake anamuomba msamaha kwa mara ya kwanza mwanae. Sasa mwanae ilibidi amkumbatia kwa mna furaha kinoma noma, sema nisikilize, kama umeamua kuingia kwenye mahusiano, ingia kwenye mahusiano, lakini kuwa makini na mahusiano, kwa sababu mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatenda, mapenzi yanavunja moyo, mapenzi yanaweza kukuumiza. Bidada akafurahi kinoma noma baada ya kuwa ameruhusiwa na baba yake. Sasa huku upande wa pili mwamba mtu Stanley yuko na bidada ambaye Sandra anapiga story akamwambia nashukuru sana kwa maneno ambayo ulimwambia bidada ambaye tu Anada kwamba ulinifanyia wewe. Sasa ghafla mlango unagonga, mwamba anasimama kwa ajili ya kwenda kufungua, hawezi kujua ni nani. Alikuwa ni bidada ambaye anaitwa Anada amekuja kwa mwamba ambaye Stanley, kwa hiyo ameshapewa uhuru. Na hapa alipofika pale anamwambia Sandra, hebu njoo uweze kukumbatiana. Wanawake ambao walikuwa wanampenda mwanaume mmoja, lakini bidada ambaye ni askari amevunja pete. Kwa hiyo bidada ambaye Sandra ilibidi aondoke aweze kuacha wawili wapenda nao hawa, na hapa waweze kuenjoy kinoma noma, mambo anamshenyua. Na hapa ndipo tunakuka besera, kwa maana bidada ambaye kwa Sandra tayari ameamua kuachia hawapenda. Je, kitu gani kinachokuvutia? Dondosha comment hapo chini, tukomesha kinoma na mimi Bright King. Bye bye.